Swali langu, Wakristo wakifa wanazikwa, wanavishwa nini? Kwa maana hapa faida niliyopata, kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu. Yaani hiyo ni faida yangu tu peke yake. Mimi sijaingia kwenye maandiko, hata usilalamike muda huo. Mimi nimepata faida hii moja, na amewauliza, akamuuliza msomaji wake pale, aliyokufa alivishwa nini? Sanda. Na Waislamu wakifa wanavishwa nini? Sanda. Wakristo koti na tai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto wa bishop huyu, nashukuru kwamba hakukataa yale maandiko ya kijana, bali amechukua mchanga akayafunika. Ukiondoa mchanga yanarudi wazi, watu wanayaona. Dakika ni ngapi? 10. Karibu. Sharifu la kutoka Ukambani, watu Ndata, karibu sana. Alafu nafikiri mnaweza mkaelewana lugha ile ya ile inatoka ile nzito ile, wewe utaweza kwenda naye. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati mzuri, mada safi ya kuwafahamisha, je, Yesu kafa? Isipokuwa kidogo nimejaribu kumfuatilia mwalimu na kumnukuu mwalimu, kuna kitu mpaka sasa hajaelewa. Kifo ambaye nazungumzia cha Yesu sio kifo ambaye ni natural kama cha Musa na Ibrahimu. Lazima ifahamike, Yesu kuuawa, sio Yesu kafa. Hapa hatuwezi kudiscuss kuhusu mbona Musa alikufa ama hakufa, na kila mtu anajua Musa alikufa. Mbona tuzungumzie Ibrahimu alikufa ama tunajua alikufa, hatuna discussion. Lakini mada ambayo iko hapa is this, Yesu alikufa? Kwa maana kuna madai ya kuuawa, sio kifo cha kawaida, ni kifo cha kuuawa. Ndio maana akimalizia amesoma aya ndani ya Qur'an, lakini kabla nifikie hapo nitamueleza, kwa sababu hii ni crime. Hii ni crime. Sasa wewe ukifa kwa ajili ya Ebola ama ukufe kwa ajili ya maradhi ambayo tulikuwa naye hapa juzi ya corona, hakuna mtu ataulizwa, utachukuliwa upelekwe mochari, watu wako uchukue uzikwe. Lakini ukipatikana umekufa kwa plot kwa njia ambayo si ya kawaida, itafika uchunguzi ufanyike, kitu gani kiliomuua huyu. Kwa hivyo Yesu hapa ni kuuawa, sio yeye kafa. Je, Yesu kauawa? Hiyo ndio swali. Usijaribu kuepa. Hapa ni wasomi na lugha tunajua. Ushindwe katika jina langu. Ametoa kitabu cha Ufunuo 1:18. Teremka mwalimu wangu.
1:18 Ufunuo.
Amemalizia hapo na mimi naanzia hapo. Twende.
1:18 kitabu cha Ufunuo kinasema hivi.
Kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
1:18.
Ndiyo.
Na aliye hai, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulia. Yesu asema nilikuwa nimekufa nami ni hai. Sasa hii language nilikuwa nimekufa mpaka leo huyu bwana hajaelewa lugha ya Biblia. Ndio maana tumekuja hapo walimu tumsaidie. Neno kufa sina maana kifo cha kwenda kaburini. Anacheka. Mfano 15:32 kitabu cha Luka. Hebu sikia hiyo. Uniambie na hii kufa ni aina gani? Twende.
15 15:32 15:32 kitabu cha Luka inasema hivi.
Naam, 32. Kitabu cha Luka. Naam. Ehe. Yasemaje?
Inasema 32 inasema tena tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa,
Ehe. Tena. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa nini? Kwa huyu ndugu yako twende, alikuwa amekufa naye amefufuka.
naye amefufuka.
Maana yake nini?
Alikuwa si niendelee, alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Twende. Ehe. Alikuwa amepotea. Biblia hiyo. Mtu akipotea kwa mujibu wa Biblia amekufa, akionekana amefufuka. Ama kuja ufuti tuambie ni makosa hiyo, si kweli. Kifo cha pili, Qur'an sura ya 6 aya yake ni ya 60.
Kifo ya pili hiyo.
Kuja tuwekee kifo ambacho unazungumzia hapa ni kifo gani? Kama ni cha tisa, sema cha tisa pia atakuelewa. Twende wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Now inasemaje?
6:60 inasema hivi:
Atuwekee sawa kifo gani? Ehe.
naye ndiye aliyekufisheni.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu huyo anayekufisheni.
Sikiliza vizuri, anayekufisheni, anayekutifueni humo mchana.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ala, kwa hivyo ukilala usiku ukiamka asubuhi umekufa, umefufuka. Hivi ni vitabu. Mwalimu akija hapa tuulize ni kifo gani? Akataja msalaba. Yesu kaenda msalabani. Sisi Waislamu hatukubali Yesu kaenda msalabani. Kwa nini? 22, 21, 22 Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati 21:22
Sisi Waislamu hatukubali Yesu kaenda msalabani kwa sababu hii. Twende.
inasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani
Naam. Ikiwa mtu, asante, naye mtu akauawa, ndiyo, ehe, ndiyo, ehe, kwa nini? Maliza, ehe,
aliyetundikwa amelaaniwa
na Mungu. Swali, Wakristo mnakubali Yesu kalaaniwa? Ukiamini Yesu kwenda msalabani, Yesu uko na laana. Waislamu wasema la, Yesu alikuwa mtume wa Mungu, hakulaaniwa. 3:13 Galatia.
3:13 kitabu cha Wagalatia.
Twende mwangalie kwanza vile amenywea kama vile maji kwa mtungi. Tulia hapo hapo. Ehe.
3:13 kitabu cha Wagalatia inasema hivi, inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Inasemaje? Ehe. Kristo kwa nini? Ehe. Kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yenu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekwaye juu ya mti.
Nini? Sasa ukiamini Yesu kasulubiwa, yuko na laana, na aliyekuwa na laana anaenda motoni. 12:1 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
11, 12:1. Hii sio imani ya Kiislamu sisi. Twende.
12 12:1 inasema hivi: Basi ndugu
Ehe. Moja inasemaje? Ehe.
zangu, kwa ajili ya muda tatu inasema hivi: kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu
Enda tatu kwa ajili ya muda. Ehe. Kwa hiyo ndiyo hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema nini?
kusema Yesu amelaaniwa.
Kwa hivyo ukimwona mtu akisema Yesu yuko msalabani kalaaniwa, hana roho ya Mungu. Ndio maana Waislamu hapa tunatoka. Akasoma Qur'ani, lakini aya kaikata nusu, hakuimaliza. Qur'an sura ya 4 aya 157.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Twende haraka haraka. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
asante, hali hawakumuua wala. Kwa hivyo discussion ambayo iko hapa, je, Yesu kauawa ama hakuuawa? Si Yesu kafa. Kama ni kufa kama Musa, Ibrahimu hatuzungumzi. Je, Yesu kauawa? Maliza aya.
bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhania kuwa ni Nabii Isa, wakamdhania kuwa ni Nabii Isa.
Ehe. Hiyo. Maliza. Ehe.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliotofautiana katika hakika hiyo ya kumuua Yesu,
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
maliza, twende kabisa, ndio,
Wao kabisa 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 hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
twende, ehe, ndio, ni dhana tu, sikia, na kwa yakini tumesema Qur'ani haijasema hapo walimuua. Hai, hawakumuua. Twende.
bali yaani Qur'ani tamu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ndio. Twende. Ehe. Waislamu takbir.
Allah.
Sasa huyu bwana, hiyo aya angeimaliza Qur'ani nasema wale wanaamini Yesu kasulubiwa wako na shaka, wako na doubt. Hiyo doubt ipo. Huyu pastor anahubiria hapa ni kanisa la SDA. Kanisa la SDA hawaeki msalaba juu ya nyumba zao za ibada. Kanisa yote SDA hawaeki msalaba. Waulize kwa nini, wasema msalaba ni alama ya laana. Kama ni uongo akuja akatae.
Roman Catholic wanaweka msalaba, wanasema kama si msalaba hatungeokoka. Kwa hivyo Qur'an inasema wale wanaamini kwamba Yesu kauawa wako na shaka, shaka hiyo hapa, imani yao tofauti kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Sio hiyo tu, wanafunzi wanne walioandika four gospel, Matthew, Luke, John na Yohana. Hawa wanafunzi wote wanne wameitalifiana katika imani ya Yesu kufa, iko ndani ya Biblia. Nisomea kwanza kabla muda wangu katike, naona wasonga hapa. Kitabu cha Mathayo 28 anza 1.
28:1 Mathayo inasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Tembea haraka haraka. Ehe. Asante. Ehe. Ndio. Tulia, hapa ni ripoti ya mwanafunzi wa Yesu kuhusu kifo cha Yesu. Anasema ni wanawake wawili walienda kaburini kumwangalia Bwana Yesu. Sikia mwanafunzi wa pili. Baada ya Mathayo ni nani?
Marko
Marko 16:1.
inasema hivi, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome watatu.
Naam. Ndio. Ehe. Hao ni wangapi? Na Mathayo amesema ni wangapi?
Mathayo anasema wawili.
Hii kesi ikipelekwa Supreme Court inafanyika nini?
X.
Shukrani.